Baada ya kusubiri kwa muda mrefu usiku kucha bila taarifa rasmi kutoka kwa msemaji wa CCM Taifa, hatimaye macho na masikio ya Watanzania sasa yote yanaelekezwa mchana wa leo, ambapo Katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla anatarajiwa kutangaza majina ya wagombea waliofanikiwa kupita hatua ya awali ya uteuzi kwa ajili ya kupigiwa kura za maoni. Tangu jana jioni hadi leo alfajiri, waandishi wa habari wamekuwa wakisubiri kwa hamu kubwa nje ya ofisi kuu ya CCM Dodoma, wakitarajia taarifa hiyo muhimu ambayo imechelewa kutolewa hadi sasa. Kulingana na ratiba ya chama hicho, kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa ilitarajiwa kukutana jana kufanya uteuzi wa awali kwa wagombea na nafasi za ubunge, ujumbe wa baraza la wawakilishi pamoja na viti maalum, na hilo lilifanyika, lakini kilichobaki ni taarifa kuhusu majina ya wagombea hao. Na kwa mujibu wa ratiba hiyo, kamati kuu itapitia majina ya wanachama wote walioomba nafasi hizo na kuchagua majina yasiyozidi matatu kwa kila nafasi ambayo yatapigiwa kura za maoni na wajumbe husika wa chama ngazi mbalimbali. Hii ni hatua muhimu kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Tayari mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Samia Suluhu Hassan alieleza juzi kuwa kamati ya maadili ya CCM ilikuwa imepanga kukutana jana kupitia kwa kina majina ya wagombea na kufanya uchambuzi wa maadili kabla ya kuyapeleka kwenye kamati kuu, ambalo hilo limefanyika tayari jana. Na kwa mujibu wa ratiba, kikao cha halmashauri kuu ya taifa CCM kinatarajiwa kufanyika Agasti 22 mwaka huu kwa ajili ya kufanya uteuzi wa mwisho wa wagombea wa nafasi ya ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi pamoja na wagombea viti maalum. Aidha, chama hicho kimepanga kufanikisha mchakato wa kura za maoni kupitia mikutano maalum ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT itakayofanyika kesho kutwa kwa upande wa Tanzania bara na Zanzibar kwa ajili ya kupiga kura ya maoni ya wagombea wa viti maalum. Kuanzia kesho kutwa Agasti 3 kutakuwa na mikutano ya kujitambulisha kwa wagombea katika kata, wadi na majimbo husika. Siku ya Agasti 4 itatengwa kwa ajili ya upigaji kura za maoni, huku kamati za siasa za kata, wadi zikiwajadili wagombea wa udiwani Agasti 5 na kutoa mapendekezo yao kwa kamati za siasa za wilaya. Agasti 6 kamati ya siasa ya jimbo itawajadili wagombea wa ubunge, uwakilishi na udiwani wa Zanzibar na kutoa mapendekezo kwa kamati ya siasa ya wilaya ambayo nayo itakamilisha uchambuzi wake kabla ya uteuzi wa mwisho kufanyika. Kwa sasa wananchi na wanachama wa CCM wanasubiri kwa shauku kubwa tangazo la mchana huu kutoka kwa Amos Makalla ambalo litatoa mwelekeo wa awali kuhusu wagombea wanaoendelea katika safari ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kupitia chama hicho tawala.